Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya ndani ya taifa letu hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa utendaji wake mahiri katika awamu hii ya sita ya uongozi wake kutoka kwa mrithi wake, kutoka kwa mtangulizi wake hayati John Pombe Magufuli. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mpaka sasa hivi ana siku 100 tangu alipokuwa madarakani. Nipende kuchukua fursa hii kumpongeza sana kwa kazi kubwa ambayo amekwisha kuifanya hapo nyuma. Na amekutana na makundi mbalimbali ndani ya nchi yetu, amekutana na vijana, amekutana na wazee, amekutana na kina mama kwa lengo la kujua changamoto ambazo zinawakuta na kuweza kuzitatua kwa namna moja ama nyingine. Ndugu zangu, nipende pia kumshukuru sana, kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuondoa 6% kwenye mikopo ya wanafunzi elimu ya juu ambayo tunaita retention fee. Kwa hiyo nampongeza sana kwa hatua ambayo ameifikia. Ndugu zangu, nipende pia kuipongeza serikali yetu ya awamu ya sita kwa kuendelea kutoa elimu bure kuanzia ngazi ya awali mpaka sekondari. Na pia sasa hivi imeanzishwa program ya kutoa elimu bure kwa vyuo vya VETA. Kwa hiyo kwa nafasi ya kipekee kabisa niipongeze serikali yetu ya awamu ya sita. Inafanya kazi kubwa sana na kazi ambayo kiuhalisia inapaswa kupongezwa. Tuwapigie makofi tafadhali. Pia nichukue fursa hii kuipongeza serikali yetu ya awamu ya sita kwa kuendelea kuamini katika vijana. Vijana kiuhalisia, nchi yote ambayo inaendelea lazima iwekeze kwa vijana. Si ndio hivyo ndugu zangu? Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kulihenzi hilo kwa kuwateua vijana wenzetu wengi sana kwenye nafasi mbalimbali za kiutumishi wa serikali. Ndugu zangu, nipende kuchukua fursa hii pia kuipongeza serikali kwa kupitisha bajeti bingwa, bajeti bora ambayo inalenga kunufaisha Watanzania. Ukiangalia moja kwa moja hata sisi wanafunzi wa vyuo vya vikuu tumenufaika kupitia hii bajeti, au sio ndugu zangu? Ukiangalia kwenye swala la mikopo, serikali sasa hivi imetenga bajeti ya shilingi bilioni 570 kwa ajili ya wanufaika wa vyuo vya vikuu kwa mwaka wa masomo 2021 2022. Tupigie makofi serikali tafadhali ndugu zangu. Haya ndio mambo ambayo vijana wenzangu tunapaswa kuyapongeza na kuyasifia. Si ndio ndugu zangu? Ndio. Napenda kuchukua fursa hii pia kuipongeza serikali yangu ya awamu ya sita kwa kusikiliza malalamiko ya wananchi wetu juu ya tozo za miamala. Hili swala naamini limewagusa Watanzania walio wengi, hasa wa hali ya chini kabisa, ila kwa kuwa mama yetu ni msikivu na anaamini katika watu, akaona ni vyema hili swala kidogo apaze sauti. Na mpaka sasa naamini serikali yangu inalifanyia kazi na itakuja na majibu ambayo yatarudisha kila mmoja wetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, kuna ajenda ambayo sasa hivi inaendelea kwa wenzetu, vijana wenzetu kabisa, vijana wanaopatikana ndani ya taifa letu BAVICHA, ambao kimsingi wamelezi hoja ya kwamba wanaitaka serikali ituletee katiba mpya. Si ndio ndugu zangu? Kwa nafasi ya kipekee kabisa naomba niseme jambo moja la msingi na la muhimu sana. Katiba ya nchi ni matakwa ya wananchi. Si ndio ndugu zangu? Katiba ya nchi ni matakwa ya wananchi, sio matakwa ya kundi dogo. Si ndio ndugu zangu? Itakapofika mahali ambapo wananchi tunahitaji katiba mpya na serikali ikiliona hilo italifanyia kazi. Ila sisi kama Seneti mkoa wa Singida kwa sasa hivi ajenda yetu kuu ni maendeleo. Si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo ninawaomba vijana wenzangu wa BAVICHA popote walipo huko duniani waje waongee na sisi tupate sauti ya pamoja ya maendeleo kwa sasa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kabisa kwamba bila vijana taifa haliwezi likaenda, kwa sababu wazee ambao wameshakuwa zamani wanatutegemea sisi vijana kupambana Wale wameshapambana zamani wakaileta nchi ikawa katika hali ya amani hadi leo hii sisi tumeikuta. Tulipoikuta hapa, sisi kama vijana tusiharibu, na tukiharibu manake tutakuwa tunavuka misingi iliyoandaliwa na waasisi wetu. Ukirudi nyuma kidogo utakutana wazee ndio waliopambana, wapo akina Nyerere, wapo akina Jomo Kenyatta, waliipambania nchi, walizipambania nchi. Kwa hiyo kama zilipambaniwa, na sisi sasa ni wajibu wetu kulinda na kuhakikisha kwamba nchi inabaki katika hali ya utulivu. Tuepukane na vishawishi vile ambavyo vinazidi kuibuliwa na wanasiasa ambao wanahitaji masilahi yao binafsi, kwa sababu hayo ni masilahi ya wachache ambao wanahitaji watengenezewe njia ya kufikia lengo lao wanalolihitaji. Kwa sababu ukiangalia, sidhani kama Watanzania wanahitaji kweli labda tuseme katiba mpya, kwa sababu hakuna popote pala ambapo kuna kikao kilifanyika cha Watanzania wakaagiza kwamba nendeni mkatuandalie katiba mpya. Hiyo ni takwa tu la watu wachache ambalo wamelitengeneza. Walipolitengeneza wakaona kwamba tutafikiaje, tutapitapitaje. Wameshafanya fikichu zao zote za kwamba wanaingiaje kwa namna gani, wakashindwa. Hatimaye wanakuja na hii ajenda. Ndio maana wanashinikiza saizi vijana kwa lengo la kwamba waingize taharuki ndani ya nchi, waharibu amani ya nchi. Kwa hiyo sisi kama vijana tunalikataa hilo, tunalikataa, hatuwezi tukakubali kama watu wasomi kwamba tumeshagundua ni namna gani wanavyotaka kuiharibu nchi. Kwa hiyo nawasihi sana vijana wenzangu, tukae makini kwa mambo kama hayo. Hilo nadhani ni jambo la msingi sana.
Mimi nilikuwa na kitu cha kukazia kidogo hapa kwenye masuala mawili matatu. Cha kwanza likiwepo swala la katiba mpya ambalo tumeona sasa hivi kidogo linaleta changamoto kubwa kwa wenzetu wa chama pinzani, kwamba vijana hapa natakiwa tu tujitambue, sababu sidhani kweli kama alivyosema mwenyekiti wa Senate hapo kama tuna uhitaji wa katiba mpya kwa sasa, sababu katiba tulionayo imeshatuvusha kwenye vipindi tofauti tofauti bila changamoto yoyote. Likiwepo tukio hili la Mheshimiwa Rais kufariki akiwa madarakani, kwa Tanzania ndio imetukuta mara ya kwanza, na tunaona nchi za wenzetu pale ambapo rais anavyokufa ama hata anavyojiuzuru, matatizo ambayo huwa yanatokea, ila kwetu imekuwa ni tofauti, hamna vurugu yoyote ambayo imetokea. Katiba hii ambayo tulionayo ndio imetuvusha hapo, na sio hapo tu, imetuvusha katika vipindi mbalimbali. Kwa hapo ni swala letu sisi vijana kujitambua, sio kila kitu tunafanya tu kwa kuambiwa, inabidi tutumie na akili zetu.
Mwitikio wetu sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi ndo taifa, kwa sababu vijana bila kuwepo katika taifa lolote, mimi naamini kwamba lile taifa haliwezi likapata maendeleo, lile taifa haliwezi likasonga mbele, na hata tasnia zozote za kimaendeleo haziwezi zikaendelea. Lakini ambacho nataka nikiangalie zaidi na nikizungumzie kwa leo ni kwamba sisi kama vijana kama walivyosema wenzetu kwamba vijana ni kweli tunatumika sana sana katika ama kuleta maendeleo ama kwenda katika upande mwingine. Kumbe vijana sasa ambao tumezaliwa katika Chama cha Mapinduzi kama familia, hatutakiwi tusaliti chama chetu. Inatakiwa tukipiganie, tukipambanie. Hata wakina Mwalimu Nyerere wakati mpaka wanafikia hatua kwamba wanaleta ukombozi kwa kutuondoa katika utumwa wa koloni, waliandaliwa. Hivyo hata sisi vijana tunaandaliwa. Lakini unapokuwa unaandaliwa kijana, ni lazima uandaliwe hata wewe mwenyewe ujiandae kupokea kile ambacho kinakuja kutolewa au unaenda kukifanyia kazi. Kwa hiyo vijana wenzangu, ambacho nawaomba sana ni kwamba tuendelee kuipambania nchi yetu. Hakuna chama chochote ambacho kimeleta maendeleo katika nchi yetu isipokuwa CCM.